Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2024. Jeshi la Kujenga Taifa
Linawaita vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita mwaka 2024 kutoka shule zote za Tanzania bara
kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa
makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 7 Juni 2024.
wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yaani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu
JKT iliyopo mkoani Pwani ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa
maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo
navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Aidha, majina hayo pia yanapatikana
kana kupitia simu ya mkononi kwa mtumiaji kupiga USSD code nyota 1
*52*00# kisha atachagua namba 8 elimu ikifuatiwa na namba 5 JKT
ambapo mtumiaji ataingiza namba ya shule aliyosoma ikifuatiwa na majina yake matatu
3. Kisha mtumiaji ataonyeshwa kambi alilopangiwa na mahali ilipo. Huduma hii inapatikana kwa watumiaji wa mitandao yote ya simu.
nchini. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele
Anawakaribisha vijana waliohitimu kidato cha sita mwaka 2024 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika
kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa.
stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, hivyo ndivyo tangazo la vijana, wito wa vijana wa kidato cha sita kujiunga na mafunzo kwa mujibu wa sheria, ambapo aliyelitoa ni mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia General Hassan Mabena kutokea hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino. Mimi naitwa Peter Luse. Ifuate Ulinzi Channel kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.